Amen. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu yenu sana, na kwa sababu ya neema ambayo amenipa. Wangapi wako tayari kwa neno la Mungu hapa? Baba, katika jina la Yesu, naomba kwamba jioni ya leo maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako na mbele ya watu wako. Naomba kwamba Mungu, hivi leo kama vile inakuja Ijumaa, neno lako litapata nafasi tena ndani ya maisha yetu. Itatawala mawazo na itajaa mioyoni. Tunashukuru kwa sababu ya mahali hapa. Asante kwa sababu ya Askofu Dickson na mipango ambaye alipanga kwa sababu ya watu wako. Wote ambao wamekuja, tunaomba watatoka hapa na neema isiyo ya kawaida. Watakutana na mabadiliko, watakutana na baraka za Mungu. Kwa hivyo sema nasi na sisi tutaitikia mwito wako. Katika jina la Yesu, mtu aseme amen. Amen, amen, amen. Nataka tuingie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Tutaanza na kifungu cha kwanza. Mwanzo sura ya 3. Genesis chapter 3 from verse number 1. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Aha. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11 nasema, akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? 12 anasema, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. 13 Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. 14 Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Kwa muda mchache naomba nizungumze kutoka kwa mada hii. Uko tayari? Unaweza nisaidia tuhubiri leo pamoja? Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, natoka mafichoni. Huyo jirani Haja kupata vyema. Tafuta jirani wa maana, anaonekana kama kwamba amejazwa roho na ana nguvu. Mwambie jirani, natoka mafichoni. Naamini leo unatoka mafichoni. Pale ambapo ulikuwa umezibiwa, pale ambapo ulikuwa umefunikwa, pale ambapo waliamua kwamba hautaonekana, hii leo tunapomaliza kongamano, wewe unatoka mafichoni. Ambia kasirika, onyesha sura ya hasira kidogo, mwambie jirani, natoka mafichoni. Leo unatoka mafichoni. Naibuka mafichoni. Mzee Carlos mwenyewe ameleta neno nzito. Mwambie kwa mara ya pili, jirani, naibuka mafichoni. Limekubali hilo. Ndugu yangu, tunasoma maandiko pamoja na dada yangu aliye hapa. Na mtu anashangaa, huyu mtu anasoma maandiko nini ya mambo ya nyoka na mwanamke kwa hili kongamano? Lakini maandiko haya ndio yatatupeleka mahali Mungu anataka twende. Yanatutoa mafichoni na yanatupeleka kwa makusudi na mapenzi ya Mungu. Maandiko inasema kwamba Mungu ametengeneza bustani. Amechukua huyu mwanamke aliyemuumba pamoja na mkewe, amewaweka katika bustani la Edeni, makusudi kwamba wafanye kazi. Sasa nataka nikueleze kitu jioni ya leo, kwamba Mungu alikuumba for responsibility, kwa ajili ya wajibu. Kila mtu hapa kuna wajibu ambaye Mungu ameunda kwa sababu yako, na hakuna mtu mwingine ataifanya. Ni wewe ndiye utaitekeleza, na ndio maana uko katika dunia hii. Sasa nataka uelewe kwamba wakati unaanza kukutana na Mungu na utekeleze mawajibu ambaye amekupatia, kuna uhusiano kati yako wewe na Mungu lazima uwepo. Kila mwanadamu ili kwamba atekeleze wajibu ambaye Mungu amempa, lazima kuwepo na mawasiliano. Lazima wewe na Mungu muwasiliane ndio ufanye kile ambacho Mungu amekupatia. Lakini lazima tuelewe kwamba kila mara tunapowasiliana na Mungu, mawasiliano yetu ni ya kiroho. Ha? Ambia mtu mawasiliano ni ya kiroho. Lazima mawasiliano yako na Mungu yawe ya kiroho, kwa sababu mawasiliano kati yako wewe na Mungu sio ya mambo ya kawaida, sio ya vitu ya kawaida. Maandiko yanasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Na ili wewe upate kuwasiliana na Mungu ni lazima uwasiliane katika roho. Tunaelewana mtu wa Mungu? Angalia mtu mwambie lazima muwasiliane katika roho. Sasa Mungu alikaa akaumba vitu. Alipomaliza kuumba vitu akasema hapana, na sasa tumuunde mwanadamu kwa mfano na umbo. Ha? Sura, image. Lazima tumuumbe kwa sura na mfano wetu. Kumaanisha ni lazima sisi tuonekane kwa kiumbe kimoja ambacho tumeumba. Aliangalia ng'ombe akaona hapana, mimi siwezi kujidhihirisha kupitia ng'ombe. Akaona miti akasema hapana, samaki hapana, kuku hapana, vitu zingine zote hazingeweza kudhihirisha Mungu. Akasema na sasa tutengeneze kiumbe ambacho kitadhihirisha sisi. Lazima kiumbe hiki kikuwe special kushinda viumbe vingine. Na nimekuja kukuambia wewe si kama ng'ombe, wewe si kama samaki, wewe si kama ndege, wewe si kama wale wanyama wengine. Wewe umewekwa mahali pa juu kushinda uumbaji wote. Ndio maana malaika wanaangalia mwanadamu, wanamuuliza Mungu, kwani mwanadamu ni nani? Umemuumba kwa uajabu tele, umemuweka zaidi ya malaika. Malaika hata hawalingani na level yetu. Malaika wako chini ya amri yetu, ni wafanyakazi wetu. Wewe na Mungu ni mfano mmoja.
I wish ningepata mtu hapa. Angalia mtu mwambie wewe si kama wengine. Mwambie wewe si kama viumbe vingine. Wewe Mungu amekupatia nafasi ya kipekee, na ndio maana hauwezi jidharau, hauwezi jidhalalisha. Wewe ni zaidi ya vile unafikiria. Kama kuna kiumbe Mungu ameumba alafu angalia hivi anasema ndio ni mwanadamu. Ndio maana maandiko inasema hakukuja kutembelea ng'ombe jioni, hakukuja kutembelea ndege jioni, hakukuja kutembelea samaki jioni. Kila jioni alikuja kutembelea mwanadamu. Maana kuna kitu ndani ya mwanadamu ambacho kinakubaliana na Mungu. Kuna kitu ndani ya mwanadamu kinafanana na Mungu. Na wewe nimekuja kukuambia Mungu atakutembelea. Ambia mtu Mungu lazima atakutembelea. Kuna kitu unabeba ambacho ni cha Mungu. Huyu mtu ni special. Lakini sasa hichi kiumbe kimeumbwa ndio cha pekee kinaweza kureveal, kumfunua. Haleluya. Kinaweza kumfunua Mungu. Na vitu vyote vinataka Mungu afunuliwe kwavyo. Vitu vyote. Miti inataka Mungu ajifunue kwake. Samaki inataka Mungu afunue. Ukisoma Warumi 8 maandiko inasema viumbe vyote vinangoja kwa hamu, with the groanings. Huh? Ikifanya nini? Sema inaugua. Inachomeka ndani. Yani kuna kitu kinaiuma, kuna kitu kinasema lazima mambo ifanyike. Inaugua ndani yake, inasema itafanyika lini? Miti ikikuona inafanya wachana naye, isikusumbue. Umbwa ikikuona inafanya huyu jamaa mbona amechelewa? Ng'ombe ikikuona inafanya mbona umechelewa? Vinangoja wewe ufunuliwe. Ambia mtu zinangoja wewe. Mwambie zinangoja wewe. Sasa shida yenu mnaangalia kitu kimeanguka. Si mniangalie mimi. Gonga huyo jirani mwambie angalia pastor. Angalia mtume mwenyewe, mzee mzito, nimekuja hapa kukueleza kwamba ni wewe unangojewa. Nasema ni wewe unangojewa. Ni wewe unangojewa. Vitu vinangoja ufunuliwe. Na ndio maana jioni ya leo nimekuambia unatoka mafichoni. Lazima utoke mafichoni, mambo yaanze kufanyika. Lazima utoke mafichoni, dunia hii ipone. Ni wewe unangojewa. Hey. Hii ni mtu special. Kuna vitu vinangojea. Bado havijajua Mungu vizuri. Bado havijasikia Mungu. Simba inangojea. Kuna siku moja simba zilikuwa zimewekwa mahali zikule mtu anaitwa Danieli. Lakini kwa sababu alikuwa amebeba ufunuo wa Mungu, walipomtupa kwa ile tundu la simba, jamaa alijifunua akasema, mimi si mwanadamu wa kawaida. Mimi si wale mmezoea. Mimi nabeba ufunuo. Sema nabeba ufunuo. Unajua ukibeba ufunuo hata wanyama wanaelewa. Kuna watu wanaenda kukuelewa. Kuna vitu vinaenda kukuelewa. Kwa sababu kutoka hapa hauendi kawaida, unaenda kama umebeba ufunuo. Sema nabeba ufunuo. Vitu zilikuwa zinakukataa maana huna ufunuo. Nakwambia utakuwa unashika mayai ya kuku, hakuna hata moja inaharibika, zinaangua zote. Utakuwa unashika ng'ombe, hakuna ile inatupa, lazima itazaa. Mbuzi lazima zitaongezeka. Samaki ukifuga lazima zitaonekana. Si kwa sababu ati wewe una ujuzi wa agriculture, ni kwa sababu unabeba ufunuo wa Mungu. Sasa Mungu akamwangalia huyu jamaa akamwambia, ni wewe utabeba ufunuo wangu. Lakini kabla ubebe ufunuo wangu, ni lazima tutakuwa na uhusiano wa kiroho. Lazima kutakuwa na nini? Uhusiano. Na shida inatumaliza saa hizi ni kwamba hatuna uhusiano wa kiroho. Ukipata uhusiano wa kiroho, unapata ufunuo wa Mungu. Ukipata ufunuo wa Mungu, Mungu anakupea majukumu. Na hapa leo mtapata majukumu. Jukumu mnaenda kupata. Sikiza, akamwambia sasa fanya hivi. Adam, so umepata ufunuo wangu. Sina uhusiano pamoja na mimi. Sasa kuanzia leo na kuweka kwa shamba, wewe ndio utakuwa unatawala. Mungu anaenda kukupea vitu kwa sababu umepata ufunuo.
Haujanisikia? Mungu anaenda kukupa mali kwa sababu umepata ufunuo. Ukishapata ufunuo ni lazima upewe majukumu. Akamwambia, sikia Adam, sasa kwa sababu wewe ni sura na mfano wangu, kwa sababu umebeba ufunuo, mimi sitaita vitu majina, nimekupea wewe. Akamwambia, wewe sasa kazi yako, hao wanyama wote, hizi vitu zote ni wewe upeane majina. Wanyama wakaanza kupita. Adam anaangalia hivi. Unajua wengine wenu mnafikiri Mungu ndio aliita ndovu ndovu. Angalia jirani mwambie pole. Elewa maandiko. Sio Mungu aliita ndovu ndovu. Adam ndio aliita ndovu ndovu. Ukishapata ufunuo unapewa majukumu. Na alimwambia, sikiza, mimi nikiita ndovu ndovu haitakusikia wewe. Wewe ite ndovu ndio ukue bwana wa ndovu. Hujanipata bado. Ni wewe utaita simba, ni wewe utaita ng'ombe, ni wewe utaita samaki, ni wewe utaita kuku. Ndio wakati utakuwa unafanya kazi watajua wewe ni bwana wake. Sijui kama unanielewa. Wakati unapata ufunuo kutoka kwa Mungu, anakupea majukumu ya kumiliki. Sasa toka siku hiyo Adamu akipita hivi aseme ndovu, wanakuja. Kwa sababu yeye ndiye alipewa mamlaka ya kuita nani? Ndovu. Akisema simba, wanapita. Akisema fulani, wanapita. Kunacho kitu ambacho Mungu akikupatia, wakati utaanza kuita vitu, ni lazima vitu vitakuja. Na ndio maana ukitoka hapa kuna vitu unaenda kuita. Ukiita vitu vitakuja. Ukisema kuku leta pesa za Mungu, kuku italeta. Ukisema samaki achilia pesa za Mungu, itaachilia. Ukisema hata simba zilete. Ndio maana hata simba zinaleta pesa. Wewe unafikiri simba ni nyang'au kule mwituni? Uliza serikali. Ukienda Serengeti utake kuona simba, unalipa. Ukitaka kuona ndovu pale kwenye geti utalipa. Hata kama we ni Mtanzania utalipa. Serengeti utalipa. Hamna cha bure. Maana kila kitu Mungu alikupatia ni kwa manufaa yako. Usikae na kuku nyumbani na asileti faida. Ziongeleshe, maana we ni mwana wa Adamu pia. Yambia hamtakuwa mnapiga piga hapa makelele. Wewe jogoo hautakuwa unaamuka hapa kuwika asubuhi kunikatia usingizi na sioni vifaranga. Lazima mambo yafanyike. Angalia mtu mwambie lazima mambo yafanyike. Kutoka hapa lazima mambo yafanyike. Utakuwa unazalisha. Neema ya kuzalisha inakushukia. Hiyo ndio neema ilipewa Adamu. Aliambiwa ongeza hizi vitu, hakikisha zinaongezeka. Na hapa unatoka na upako wa kuongezeka. Hujanisikia? Lazima ziongezeke. Nasema lazima ziongezeke. Mali yako lazima iongezeke. Wanyama wako lazima waongezeke. Si kupungua, ni kuongezeka. Ndio maana wanatufunza hapa mambo ya kuongezeka. Akamwambia, sikiza, nimekuja hapa ili kwamba nikupe ufunuo wa majukumu. Kila ufunuo Mungu atakupatia si wa kupigia makofi, ni wa majukumu. Na ninaamini ndani ya moyo wangu unatoka hapa na ufunuo. Ambia mtu natoka hapa na ufunuo. Sasa huyu bwana akafurahia, Adam akafurahia akasema basi Mungu niko hapa. Wakati alikuwa anaendelea na majukumu yake, kila jioni Mungu anakuja anamtembelea, anamwambia kazi inaendeleaje? Anamwambia mzee, kazi iko sawa, mambo yote sawa. Simba wakoje? Wako sawa. Zebra walipita hapa jana, unawaona wamekaaje? Anasema wako sawa. Haya, shamba linaendeleaje? Shamba liko sawa. Bible ikafika mahali ikasema, na Mungu akaona si vyema huyu muungwana akae peke yake. Ambia mtu si vyema. Mungu ndio alifanya nini? Mungu ndio aliona. Adam hakulalamika. Yeye alikuwa tu anakaa na wakina simba, wanaangaliana hapo, hamna mambo. Ndovu. Lakini hawa wakina ndovu, wakina simba walikuwa na wakufanana wao. Lakini Adam alikuwa peke yake. Sasa ikifika usiku, Wale wakienda kulala, yeye anaenda kulala peke yake. Mungu akaona si vyema. Ambia mtu si vyema. Si vyema huyu muungwana akae peke yake. Maandiko ikasema akamfanyia msaidizi. Mtu sema msaidizi. Msaidizi wa kufanana, wa kufanana. Aha. Sema tena, wa kufanana. Watu wengi wamechukulia hapo pabaya. Lakini hizo ni somo za kina Apostle Wambua, watawasaidia mambo za kufanana. Na mzee Freddy, daktari wa mambo ya ndoa, wao watawatibu. Lakini akamtengenezea wa kufanana naye. Sasa sikiza, mwanzo Mungu anataka tuhusiane na yeye kiroho. Lakini pili, Mungu anataka sisi tuwe na uhusiano social ni nini? Wa kijamii. Right? Sasa tuna uhusiano wa kimungu ambao ni wa kiroho, lakini pia tuna uhusiano wa kijamii. Na ni muhimu sana. Kwa nini? Uhusiano wako na Mungu, Mungu ni mkuu. Na wewe umeumbwa na material ya kiroho. Kwa hivyo kuna vile mnaweza husiana. Lakini pamoja na hiyo, wewe pia ni kimwili. Lazima kijamii mpate mnayefanana. Kumbuka sisi ni mfano wa Mungu kiroho. Tuna mfano wake. Lakini alisema hakuna anayefanana na huyu. Sasa nitamuundia yeye pia anayefanana. Haujanisikia. Mungu alitafuta anayefanana na yeye. Image, likeness. Mtu wa kufanya nini? Ili makusudi ya Mungu ifanyike, lazima kuwe na vitu vinafanana. Lazima vitu vifanane. Ambia mtu lazima vitu vifanane. Ili kwamba uhusiane kiroho, lazima wewe pia ufanane na Mungu kiroho. Lakini ili pia wewe ukae hapa duniani na uwakilishe Mungu, lazima kuwepo wa kufanana wewe. Sasa akasema nitamtengenezea anayefanana, msaidizi anayefanana. Kufanana aje? Kufanana ni kwamba unakubaliana na mawazo ya huyu mtu. Unakubaliana na mipango ya huyu mtu. Ni kama vile sisi Mungu alituumba tukubaliane na mpango wake. Tukubaliane will. What is will? Yes, the will, the will, the will. Nia na mapenzi ya Mungu. Lazima tukubaliane. Na wewe pia sasa vile Mungu alileta huyu mwanamke, ni lazima yeye pia afanane na wewe. Akubaliane na mawazo yako, akubaliane na kile unafanya. Unless upate anayefanana na wewe, kitakuramba. Ambia mtu lazima mfanane. Na ndio wakati unaenda kutafuta mke, utafuta wa kufanana. Usioe tu. Si kila mwanamke kwa skati ni msaidizi. Mniokoe kabla wanawake hawajanipiga mawe hapa. Ni lazima awe wa kufanana na wewe. Ni lazima awe wa kukubaliana, maana wewe umebeba makusudi ya Mungu katika maisha yako. Na usipopata yule atakubaliana na wewe katika level yako, kitakuuma. Sasa huyu jamaa akapewa anayefanana, akaangalia amelala ametolewa ubavuni. Akaangalia akasema, aha, nice. Ala. Ehe. Najua kitu kipya ikikuja. Siku ile nilinunua gari mpya. Hata kama nimewahi kuwa na gari, bado unazungukango unaiangalia, ala. Nice. Ala. Sasa Adam alikuwa anazunguka anaona, ehe. Unajua wakati walileta Eve alikuwa amelala. Sasa aliamuka kama mrembo ameingia. Unajua wanaume lazima uangalie. Tusijifanye wapendwa, tuko kwa nyumba ya Mungu. Na ndio maana unaona mwanamke akipita kila mwanaume anaangalia. Siku moja nilikuwa na mke wangu tunatembea Nairobi CBD kwa street.
Mwanamke mwingine akapita, nikaangalia, akaniuliza unaangalia nini? Ni ugonjwa ya baba yetu, ni ugonjwa wa baba wetu. Hii ni ugonjwa Askofu Carlos, ni ugonjwa wa mzee. Si hata Adam aliangalia akasema, wa, hii ni mifupa ya nyama katika aliona sehemu za mifupa akasema ni sawa, zinaandika mifupa zimeshikana sawa. Alafu akamwambia mama badilika kidogo, akaona nyama, nyama, nyama. Hii ni nyama ya nyama yangu. Ah! Angalia jirani yako, mwambie jirani, samahani, niko chini ya ukarabati baba. Askofu Wambua ametuambia hapa, hata kama bado tunaendelea, bado Mungu anatufanyia kazi. Sasa mwambie jirani, ukiona naangalia, bado niko chini ya ukarabati. Akaangalia akasema ni nyama ya nyama. Lakini huyu ameletwa kwa sababu ya usaidizi. Huyu bwana kazi haiwezi kuipiga pasipo msaidizi. Anahitaji mtu ambaye anakubaliana na mawazo yake. Anahitaji mtu ambaye anakubaliana na kazi aliyopewa. Lakini sikiza, katika uhusiano kuna kuanga tu na masharti. Sasa Mungu aliwaambia, nimewapatia hii vyote ni vyenu. Hii utakula, hii utatandaza, hamna shida. Lakini hapa kwa katikati usiguze. Na ukumbuke Mungu hakuambia mwanamke. Masharti alipewa nani? Mwanaume, kabla mwanamke aje. Na shetani ni mzuri sana. Anapenda kutarget mwenye hakukuwa kwenye mkutano. Utakuja kugundua hata kanisani kwako, watu wenye ulete balaa ni wale hawakuhudhuria Jumapili. Unaambia watu hii Jumamosi tutafanya kitu fulani, yule hakukuwa ndio analeta mpingamizi. Sasa shetani akajua Hawa hakukuwa kwa mkutano, akakuja akamuuliza maswali ya kitu asichokielewa. Huyu jamaa akatokezea huko. Kumbuka huyu ni msaidizi. Hii inatakikana ikue social relationship. Sema social relationship. Ulisema ni gani ya kijamii? Mahusiano ya kijamii. Na lazima mahusiano ya kijamii yakuwe kwa maisha yako ndio ufaulu. Hauwezi kufaulu bila mahusiano ya kijamii. Aidha jamii yako ama jamii ya mwili wa Kristo, kila mmoja lazima ahusiane. Sasa wakati wanahusiana, sijui huyu muungwana alienda wapi. Maana maandiko inasema ni kama alikuwa busy. Sijui alikuwa ameenda mjini, sijui alikuwa ameenda kutafuta nini. Akaacha mama. Usiache watu wenye hawakupewa maono peke yao. Wanaweza tembelewa. Angalia mtu mwambie jirani, ukipewa maono na Mungu, usiachie wale hawajapewa. Wanaweza tembelewa. Sasa huyu jamaa ameenda safari, mama yako anang'ang'ana, mama yako anang'ang'ana, kidogo akapata mgeni. Mgeni aliyekuja bado ni social relationship, bado ni ya kijamii. Jamaa akatokezea huko, kapata mama, akamwambia mama, Hawa habari nzuri, mzee yuko wapi? Sema alikuwa hapa lakini anashughulika, atakuja, hayuko hapa kwa sasa. Sema lakini nikuulize mama, ni ukweli? Na unajua mama wanapenda kuulizwa sana. Na sisi huko Kenya tuna upuzi mmoja. Watu wanasema ukitaka kitu kwa mzee pitia mama. Ati ukipitia mama mzee hawezi kukunyima. Na unajua ni ugonjwa wa nani? Ni ugonjwa wa hawa mama yao. Shetani alijua nikitaka kupea Adam kitu napitia hapa. Jichunge sana na wasaidizi. Jihadhari sana na wasaidizi. Kaja akamuuliza mama, ni ukweli Mungu alisema Eti mkikula hii matunda kitawafyatukia. Na mama hakuwa ameambiwa. Sasa unajua mama anaanza kufikiria matunda gani? Na lazima mzee aliyaimwambia mama, hii mti usijaribu kugusa. Unajua naye wazee wana mambo magumu. Huwa hawamalizi statement. Anamwambia tu fanya hivi. We kula vitu yote lakini usiguze hapa. Ambia mtu kuwa unaambia mama mambo yote in details. Patiana details zote. Bure atapatiana half answers. Sasa akamwambia walisema tusikule, akasema walisema tusikule. Walisema mkikula eti nini itawafanyikia? Mungu aliwadanganya. Katika mambo ya social relationship, nataka nikusaidie leo. Usiwahi kuzungumza na mtu aliye chini yako. Kibwagizo. Angalia jirani yako, mwambie jirani, usiwahi zungumza na mtu msiyetoshana. Kumbuka Mungu alimpatia Hawa na Hawa anasema anafanana naye. Kwa hivyo usiongee na watu msiofanana nao. Mtu ameanza kunipata. Unanipata? Kama kuna mtu hamfanani kiroho, kama kuna mtu hamuambatani kimaono, msiongee na yeye mambo ya maono na mambo ya ibada. Asijaribu kukuuliza maswali. Sasa anamuuliza lakini Adamu hayupo. Akamuuliza, ni ukweli walisema msikule? Adamu anashangaa, nani au anashangaa, akamwambia sikiza, Mungu anajua mkila mtakuwa kama yeye. Akamwambia jaribu. Mama ya watu, unajua siku yenye shetani aliambia Hawa kwamba usile matunda, usidhanie Hawa alitoka tu hapo na kwenda kukula. Tuliambiwa hapo, right? Lazima palikuwa na mawazo, fikra zilipita. Lazima hiyo jioni alitoka. Unajua siku hiyo yenye Mungu alimwambia usile hiyo mti, sasa hiyo ndio siku ilimpeleka aone mti. Ndio na hii mti kweli mbona si yote? Akaanza kuangalia akasema, ala, na kweli hii mti iko katikati. Akarudi kesho yenyewe asubuhi akapita, akaona matunda mengine, akaona matunda mengine, akarudi akaona, na kweli haya matunda yanapendeza kushinda mengine. Unajua shetani ni mjanja. Akitaka kukushika anakukumbusha kitu kikushike mawazo. Ili akunase anashika attention yako. Na ndio maana vitu ambavyo vimetuangusha ni vile vimeshika attention yetu. Kaangalia, kaangalia, akapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akakuja akashika tunda hivi akatingiza kidogo, akaona ni ng'oe, akasema hapana, nising'oe, ng'oa, nising'oe, ng'oa. Baadaye akang'oa. Akasema hata sasa nimechuna, si nimechuna tunda, sasa hata nisipokula tayari nimefanya nini? Maana walimwambia usile ya katikati, kama hautaki kula usiguse. Ameshaguza. Sasa ndio huyo. Sasa hiyo shetani kwa mawazo anamwambia uma hiki kitu. Uma, uma, uma. Uma, uma. Mama akafanya nini? Wakati alikuwa anamwendea Adamu, alikuwa anamwendea kama yeye tayari amebadilika, ana ufahamu. Ufahamu umemkujia. Matunda yamembadilisha. Akipelekea Adamu, Adamu mahali yuko sasa kimemuumania. Sasa sisi wazee shida yetu ni moja, ni hii. Mama akikwambia kitu haufikiriangi mara mbili. Kama vile Reverend Wambua ametufunza hapa. Ha? Kuna wazee saa ingine wanakoromea wa mama, toka, enda. Haujasikia kitu anasema, kumbe anakuambia toroka, ni wewe unakuja kushikwa. Sasa mama akaja akamwambia shika tunda. Unajua tumezoea wao ndio wanatuleteanga chakula kwa meza, wanaleta. Saa ingine hata hutaki kujua chakula imetoka wapi, wewe ndani. Ndio maana ni muhimu sana kila mwanaume you provide food for your woman.
Usije ukapika chakula ambacho hujui nani alipika. Usije ukameza chakula hujui nani alinunua. Mama akikuletea samaki muulize nani alinunua. Ambia mtu muulize mama. Mimi mke wangu siwezi enda nyumbani, mimi sikununua nyama, nimeona nyama kwa meza, naona tu nyama nashambulia. Mpaka nimuulize mama, na hii nyama nani amenunua? Kwa sababu nyoka anaweza kuwa amenunua hii nyama. Kama si mimi nilileta, nani alileta? Aniambie nilikuwa na hela zangu, nilizitoa hapa, hizi hela ndio nilinunua nyama kwa bucha. Nimwambie okay, sasa nimeelewa. Lakini nilimwacha nyumbani, hana hela. Ametoa wapi nyama? Unaweza kula nyama ya Lucifer. Unanipata? Angalia mtu mwambie jirani, hakikisha mwanaume analeta chakula nyumbani. Umesikia Nelson? Wewe watu binti yangu alafu nikupate hapa umeletewa chakula hujui ilitoka wapi. Kikuja kwangu, oh, binti yako sije nitakupiga kofi ushangae wewe. Unasikia mtu wa Mungu? Akaleta huyu jamaa, haulizi imetoka wapi. Haulizi ni wa mti gani. Yeye akashika akafanya nini? Akala. Wakati alikula kikaumana. Wakajipata wote wako uchi. Sasa nisikize. Wanakuwa uchi, wanaanza kujificha. Kuna vitu tunafanya kwa maisha vitatufanya tujifiche. Kuna vitu tunakula kwa maisha vitatufanya tufanye nini? Tujifiche. Wakajificha. Mungu akatokezea akamuuliza Adam. Shangaa jamaa haonekani leo. Adam! Ai, kwani hapa kumefanyika nini? Adam, na unajua Mungu alijua huyu jamaa amejificha. Njoo! Adam akatokezea. Wakati anatokezea, anakuja kama anajificha jificha. Anamwambia ni nini? Ati nimesikia sauti yako lakini nilikuwa kwa miti hapa nyuma, chini, nyuma ya tent. Nilikuwa hapa nyuma. Ukifanya nini? Niligundua niko uchi. Nani alikuambia uko uchi? Ulikula hilo tunda? Akasema ni huyu mwanamke ulinipea. Leo tunaenda kuacha kusingizia wengine makosa zetu. Najua unangojea tuchemke. Tumeshachemka. Kusingizia tunaacha. Ni nani? Huyu mwanamke. Mwanamke ni nani? Ni nyoka. Hey, nyoka kuja hapa. Ni wewe ndio umefanya hizi. Nyoka hata hakuongea. Alianziwa tu na laana. Kamwambia sikia. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Si ulikuwa unashinda hizi ng'ombe? Si ulikuwa unashinda hizi vitu zingine? Kuanzia leo unaenda chini yake. Na inaonekana nyoka alikuwa na miguu. Huyu nyoka alikuwa akitembea. Ambia mtu nyoka alikuwa akitembea. Maana aliambiwa kuanzia leo utaenda kwa tumbo. Kumaanisha utameza miguu. Na ya pili, hii uso yako ulikuwa unainua unalinganisha na mwanadamu. Kuanzia leo utakuwa unaongea kama kichwa iko chini. Ha? Mwambie mtu utakuwa unaongea kama kichwa kiko chini. Kaangalia jamaa kaambia okay, kimeumana, mumevaa matawi. Rehema za Mungu na neema ya Mungu, akachinja kondoo. Akachukua ngozi, akaja akawafunika. Jioni ya leo Mungu anakufunika. Kuna mtu amekuja hapa anasema, mimi kile nimefanya hii mwaka Pasaka, vitu nimepitia, mimi siwezi taka kuonekana tena kwa hii kazi. Nimekuja kukuambia neema ya Mungu imekuja kukufunika. Rehema, the grace and the mercy of God. Neema ya Mungu na rehema zake ni mpya kila asubuhi, na leo zinakufunika. Unatoka pa kujificha kwako, unahama huko ulikuwa umejificha, unarudi kufanya kazi ya neema. Kasema sikiza, kuanzia leo wewe nyoka Huyu muungwana akikupata, yeye na watoto wake ni kichwa. Sema kichwa. Na wewe ukifaulu mguu. Lakini kabla kuume mguu utakuwa umekanyaga kichwa. Na jioni ya leo utakanyaga kichwa. Nasema jioni ya leo utakanyaga kichwa. Nisikize mtu wa Mungu. Tunatoka hapa kama tumetoka mafichoni. Hatutajificha tena. Kanisa limejificha. Kanisa lako mahali huko limekuwa likijificha kwa sababu kilikuwa kimekuumania. Lakini neema ya Mungu imeshuka. Yule nyoka alikuwa akikusumbua, leo amewekwa mchangani. Unatoka hapa na ushindi. Nimekuja kukutangazia vile vilikuwa vinakusumbua na kukuhangaisha, unaenda kuvikanyaga. Kama ni midomo za watu, kama ni masengenyo, hiyo kanisa unatoka na upako mpya, unatoka na neema mpya, unaenda kukanyaga masengenyo. Kama ni watu ambao wamekuwa wakikupigia ramli, hata waganga na wachawi wako chini ya jina la Yesu. Maandiko inasema kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Na ukitoka hapa pana vitu lazima viende chini. Sema ninakanyaga. Sema ninakanyaga. Sema ninakanyaga. Sema ninakanyaga. Magonjwa unakanyaga. Fitina unakanyaga. Umaskini unakanyaga. Vitu ambavyo vimekusonga unakanyaga. Umaskini ambao umesema hautajenga kanisa, ukitoka hapa katika jina la Yesu, kanyaga. Wivu wa watu, walikuonea wivu, wakasema jamii yenu hakuna mwenye anaweza inuka, lakini kwa neema ya Mungu nyoka amewekwa chini. Nyoka ambaye alikuja kuangusha destiny yako, leo utakanyaga. Hata mila zenu utakanyaga. Ambia mtu mila tutakanyaga. Lazima tufanye mapenzi ya Mungu. Lazima tufanye makusudi ya Mungu. Jioni ya leo ni jioni ya kukanyaga. Unapokanyaga na unatoka. Ukikanyaga na unatoka. Ukikanyaga na unatoka. Ukikanyaga na unatoka. Ukikanyaga na unatoka. Leo unatoka mafichoni. Neema ya kukanyaga iko. Jioni ya leo kile Mungu ameniambia, amesema waambie wakanyage. Sema ninakanyaga. Ninakanyaga, ninakanyaga, ninakanyaga. Alisema huyo nyoka alikuonea wivu. Huyo nyoka hakutaka uinuliwe, akaja akakudanganya. Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu, yule mwanakondoo Mungu alichinja, akachukua ngozi akaifunika. Ndio Yesu alienda msalabani. Wakati Yesu alienda msalabani, alienda kama mwanakondoo, akamwaga damu yake. Baada ya kumwaga damu yake, amekuja kufunika dhambi zako. Kile ambacho ulifanya kimefunikwa. Hauna haja ya kujificha tena. Ndio najua ulifanya, lakini kwa damu ya mwana kondoo umefunikwa. Na baada ya kufunikwa nakuambia kanyaga. Angalia mtu, mpatie high five, sema jirani, nimefunikwa na kanyaga. Nimefunikwa na kanyaga. Sema nimefunikwa na kanyaga. Umefunikwa, wachawi hawatakupata, unakanyaga. Umefunikwa, wasengenyaji hawatakupata, unakanyaga. Pamoja na kufunika tuna sema nimefunikwa na kanyaga. Watoto wako wamefunikwa, unakanyaga. Nyumba yako imefunikwa, unakanyaga. Vitu vyako vimefunikwa, unakanyaga. Sema nimefunikwa na kanyaga. Kuna kamchawi kamoja nilikuwa naishi Kitale. Kengine kachawi ati kanataka kaniroge. Hakakujua nimefunikwa. Akashika mayai, kaleta mayai kadhaa, analeta kwa mlango wetu, ati anaturoga na mayai. Nani alipea mayai jina? Ha? Nani? Si ni Adamu ambaye ana sura na mfano wa Mungu. Nikamwambia mama, hii ni breakfast. Bwana ameona vyema tule breakfast. Najua hata Mungu anaweza tumia mganga kukulisha.
Hata huyo mganga ni mali ya Mungu. Nikamwambia hii ni breakfast. Tandika hizi vitu tukule. Taka chemusha chemusha ingine, karanga karanga ingine. Kapiga vitu hapo tukaekelea, tukaswaga. Tukasema jina la Bwana libarikiwe. Limebarikiwa tumbo la mteule. Kwa sababu umefunikwa unakanyaga. Hata wamwage irisi waseme ukimwaga hiyo irisi mahali unaenda hautafanikiwa. Umefunikwa, kanyaga. Usiogope, kanyaga. Ambia mtu kanyaga. Biblia ilisema utakanyaga hata nini? Sema nge na haitakudhuru. Kuna vitu kitoka hii conference vimekuwa vikikulemea, vimekuwa vikikukalia, lakini nakuja chini ya upako, upako wa jina la Yesu. Nakuja chini ya upako, upako wa neno la Mungu. Nimekuja kuambia umefunikwa, kanyaga. Sema na kanyaga. Naanza kusikia sasa kitu kinakuja. Kuna watu wako hapa tayari kukanyaga. Kuna watu wako hapa tayari kukanyaga. Ndio maana Biblia inasema mahali utakanyaga nitakupatia wewe pawe mahali pako. Kama alidhania si pako, sisi tuna upako, tuna neema ya kufanya nini? Kukanyaga. Nimekuja kutangazia nyoka ambazo zilisema hutafaulu. Jioni ya leo umefunikwa, kanyaga. Ambia mtu kanyaga. Patia mtu high five, patia mtu high five. Mwambie jirani. Jirani, mwambie serious, jirani. Neema imeshuka. Mwambie neema imeshuka. Ninatoka mafichoni. Wewe unatoka mafichoni wewe. Tafuta jirani mzuri, msukume, mwambie jirani, jirani, jirani. Nimekuwa nimejificha. Ulikuwa haunisikii. Ulikuwa haunitambui. Lakini jioni ya leo nimetambua, nimefunikwa. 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 Nimefunikwa na damu ya mwana-kondoo. Nimefunikwa na damu ya Yesu. Kwa hiyo damu tuna ushindi. Kwa hiyo damu tuna nguvu. Kwa hiyo damu tunapenya. Mwambie jirani, jioni ya leo natoka, natoka, natoka mafichoni. Jioni ya leo sijifichi. Jirani, jioni ya leo nina nguvu na mamlaka. Yeye aliye ndani yangu ni mkuu kushinda aliye duniani. Na ameniambia, nimekupa mamlaka, nimekupa uwezo. Sijui naongea na nani, sijui naongea na nani. Umefunikwa, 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 umefunikwa. Toka mafichoni, toka mafichoni. Umefunikwa na damu ya Yesu. Umefunikwa. Ndio alijaribu, ndio alifanya, ndio alisema, lakini kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya mwana kondoo umefunikwa. Kanyaga. Nimefunikwa na kanyaga. Nimefunikwa. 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 Walisema sitapata kazi, lakini kwa damu ya Yesu ninaenda kwa hiyo kampuni, ninaenda na makaratasi imefunikwa na damu. Nilikuwa nakataliwa kwa sababu sikuwa na damu, lakini leo Moshi tuna. Dar es Salaam wako hapa. Dar es Salaam kinaeleweka. Kinaeleweka. Ulikuwa haujulikani. Ulikuwa umejificha.
Nilikuwa nimejificha, lakini leo natokelezea. Ambia mtu natokelezea. Mwambie natokelezea. Haukunisikia, lakini leo walisema jamii yetu hakuna mtu, lakini leo walisema kanisa letu halina mtu, lakini leo walisema jimbo letu haliwezi amuka mtu, lakini leo natokelezea. Sema natokelezea. Natoka mafichoni. Natoka mafichoni. Natoka mafichoni. Natoka mafichoni. Naona ukitoka. Naona ukitoka kweli. Naona ukitoka. Naona ukitoka. Naona ukitoka. Naona ukitoka. Naona ukitoka. Unatoka. Unatoka. Walisema hamtazaa, lakini watoto wanatokelezea. Walisema kwamba hautaendelea, lakini ufanisi una, kwa sababu leo unatoka mafichoni. Patia jirani yako high five, sema jirani. Mwambie jirani. Mwambie jirani. Oh, nasikia kitu hapa ndani. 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 Mwambie jirani, natokelezea. Natokelezea. I can see something being birthed. Kitu kinazaliwa, kitu kinazaliwa. Kitu kinazaliwa, kitu kinazaliwa. Kitu kinazaliwa. Kitu kinazaliwa. Hautajificha tena. Neema yako imepatikana. Ushindi wako umepatikana. Mwambie jirani, natokelezea. Natokelezea. Hauna haja ya kujificha. Usijifiche tena. Mungu amekupea kipawa cha uponyaji. Leo unatoka mafichoni. Mungu amekupea kipawa cha unabii. Leo unatoka mafichoni. Sema natoka mafichoni. We nabii. Sema, nikisema we nabii unasema natoka mafichoni. He, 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 he. We nabii. We mwenye kipawa cha uponyaji. We mwenye kuhubiria watu wokovu. We mwenye una kipawa na cha kutia watu moyo. Wewe wa kubadilisha. Wewe mwenye mabadiliko. Wewe mwenye upako. Wewe mwenye neema. Sema natoka. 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 Haitakushikilia tena. Haitakuzuia tena. Haitakukalia tena. Haitakuficha tena. Natoka. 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 Walidhani utakufa moyo, lakini leo sema natoka. Lazima, lazima, lazima. Lazima, lazima, lazima. He, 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 he. He, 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 he. He, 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 he. Unatoka, unatoka. Unatoka. Wanaokushikilia wanakuachilia. Tunatuma moto wa Yesu Kristo. Tunatuma nguvu za Yesu Kristo. Leo unatoka. Leo unatoka. Itakukubali. Mji wako utakukubali. Kijiji chako kitakukubali. Maana leo unatoka umefunikwa. Unatoka ukikanyaga. Unatoka ukikanyaga. Na hurumia waganga. Maana kuna miguu inatoka hapa. Na ikifika pale inaenda ku sema na kanyaga. Sema na kanyaga. Sema na kanyaga. Unajua vitu vya kiroho ni upuzi upuzi. Havikuangi na akili akili. Ndio maana Yesu anapata mtu ni kipofu, haleti akili akili. Anachukua matope, anatemea mate kama mtoto, anashika shika, anaiweka kwa macho. Ni ujinga ujinga, ni upuzi upuzi. Uko tayari kwa hiyo? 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 Unaweza kuwa kichaa dakika moja.
Unaweza shikwa wazimu ya injili dakika moja. Unaweza shikwa na hii wazimu. Sema tu nakanyaga. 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 Kanyaga, kanyaga, kanyaga. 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 Ulimwengu wa kiroho inafanyika. Mambo yanatendeka. Sijui ni nini.